Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady pamoja na Mange Kimambi. Naona bwana leo mashabiki wamewakutanisha watu hawa tena wawili bwana.
Masimu.
Na Zari Boss Lady akaona ni bora na yeye aje aweke kitu kutokana na maneno ya mashabiki. Sasa huyu shabiki bwana ni moja kati ya mtu ambaye kila siku anatusanua mambo mbalimbali kuhusiana na Zari the Boss Lady.
Okay.
Na Zari akiona hapa kuna umuhimu wa kuweka neno lake, basi waga hasiti kufanya hivyo. Sasa kama tunavyofahamu kwamba siku za hivi karibuni kulikuwa na stori moja hivi ambayo tuweza kuwapatia wana Together kwamba Zari the Boss Lady bwana ameweza kutoa zile braces zake, ameweka zaidi ya miaka 3.
Alikuwa tabasamu.
Miaka 3 aliziweka zile ili kusaidia ku fix meno yake Au sio?
Meno yake yakae sawa, okay.
So anadai kwamba toka awali ilikuwa ni ngumu sana kwake kutabasamu.
Tabasamu, okay.
Na amekuja kujifunza kutabasamu angali tayari umri wake umeshaenda. Kwa hiyo ni jambo ambalo alikuwa analitamani kwa muda mrefu sana, lakini kwa sababu ya meno yake kidogo kuwa ya hovyo, meusi, design kama hayana mvuto fulani hivi.
Kwa mrembo kama yeye, alafu kuwa na meno ya vile, manake yeye mwenyewe toka Yaani mimi mbona wenzangu kuna wengine wanazidi uzuri lakini wana meno mazuri.
Mrembo kama yeye, aibu.
Mimi nina urembo wangu wote huu Zari the Boss Lady na pesa zangu zote, lakini meno yangu yamekaa vibaya. Kwa hiyo anajikuta akawa anaishiwa furaha, akifikia hiyo hatua anajisikia vibaya sana.
So aliamua kuweka hizo braces na kila kitu sasa hivi kipo poa. Sasa tatizo bwana si kwamba lipo kwa Zari the Boss Lady peke yake, bali hata hasimu wake ambaye ni Mange Kimambi.
Wanamuita dada wa taifa.
Dada wa taifa naye pia ana ile tatizo bwana. Sasa yeye aliwezaga kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake ya Instagram ambao unasomeka kwamba kutabasamu ni kitu ambacho kinatokea mara chache sana katika picha zangu kwa sababu meno yangu hayako vizuri. Na akasema kwamba ni gharama kubwa sana kufix meno huku USA, hata bima ya afya haikavi, yani haiwezi
Haiwezi kafikia.
Ikakidhi hilo hitaji. So anasema kwamba ni moja kati ya malengo yangu makubwa kuja kuhakikisha kwamba meno yangu yanakuwa poa. Au sio?
Kweli.
So kama ambavyo unaangalia hapo hivi kwenye picha unaona kabisa kwamba meno ya Mange Kimambi design kama yamepandiliana hivi, au sio?
Yamebebana.
Yamebebana. Kwa hiyo maana yake sasa hayako vizuri. So anasema kwamba na kule USA yuko kwa kweli swala zima la kufix meno inakuwa ni gharama kubwa sana.
Gharama kubwa sana.
Sasa mashabiki wa Zari the Boss Lady wakaja wakaposti huu ujumbe kwa sababu Zari sasa hivi yuko poa.
Okay.
Alafu amebaki Mange Kimambi sasa. Yeye design kama Hapa maana yake pesa hamna hapa, au sio?
Bado. Maana yake pesa hamna kwa sababu hata kama kwa sababu kama pesa ipo, je, walioko Marekani wenyewe wanafanyeje?
Maana yake pesa
Kama unasema upo Marekani na kuna wengine ambao ni jamaa wapo kule wanaweza kufanya kile kitu, maana yake ni pesa.
Sasa huyu hapa ameandika kwamba hani hata huku Afrika kufix meno ni super expensive. So usidhani kwamba ni rahisi. So ulikuwa kwamba si walikuwa wanamcheka Zari hawa. Maisha haya bwana, wacha nijichekee tu, maana yajayo yanafurahisha. Eti na yeye mwaka 2020, manake sasa hapa namuongelea hapa ya 21, hapa namuongelea sasa Mange Kimambi.
Yeah.
So anasema kwamba eti na yeye Mange Kimambi mwaka 21 anaenda kuweka braces kama za Zari. Akasema kwamba anasema kwamba wapi ule msemo wa mashauzi anataka pesa, sababu si unamjua tena Mange Kimambi alikuwa anasema kwamba mtu ukiwa na mashauzi mengi unahitajika kuwa na pesa.
Okay.
Sio kwamba unakuwa na mashauzi wakati hauna pesa, maana unakuwa ni uchafu.
Huna pesa, Alafu unakuwa unaonyesha onyesha vitu alafu wewe pesa hauna.
Kwa sasa hapo huyu shabiki wa Zari the Boss Lady anamlenga Mange Kimambi kwamba na yeye au manake na yeye agaramike. Sasa anataka mashauzi.
Atoe pesa. Anataka na yeye aonekane vizuri.
Manake atoe pesa.
Bosi wao ashafanya kile kitendo asivyo anatabasamu. Na wewe kama unataka hicho kitu, onyesha jeuri yako ya pesa.
Onyesha jeuri yako ya pesa.
Onyesha kama wewe una pesa unaweza kufanya kile kitu, unaweza kumudu hata kama, kwa sababu amesema kwamba USA manake ni gharama kubwa sana tofauti na Afrika, yeye jinsi alivyohisi Mange Kimambi, lakini Zari yeye kafanyia hapa hapa.
Na huyu hapa anasema kwamba hata huko Afrika ni gharama kubwa sana, ni gharama kubwa sana.
ni gharama,
Kwa hiyo usiseme kwamba eti huko ni gharama sana.
Okay.
Sasa hapa naona komenti za waja zimekuwa ni nyingi sana. Huyu anasema kwamba sababu sio ukiweka braces ndio umemaliza, sababu unatakiwa uonane na daktari mara kwa mara, so ni gharama hata Tanzania tu, sio bei che.
Okay. Kwa manake sio kuweka tu kwamba ukishaweka tu umemaliza. Kwa hiyo inabidi tena uwe na ruti za kwenda kumwona daktari kila baada ya siku kadhaa.
Na gharama manake kumuona daktari pale nchini.
Manake Ni hatari sana.
Daktari wa meno.
Kwa hiyo manake inakuwa yule ni special, ni tunasema tumeita ma specialist.
Daktari wa meno
Kwa maana yake ni special kwa ajili ya meno tu. Kwa hiyo yule bana sio kirahisi.
Kumuona sio kirahisi.
Sio kirahisi. Maana yake anaenda kwa ratiba kwamba na atakuwa Muhimbili siku ya Jumatano, atakuwa nanili, atakuwa Mwanza siku fulani. Kwa maana yake anaenda kwa ratiba yule.
Maana yake pale hadi utoe pesa ya hatari kwamba wewe daktari yule labda akiwepo tu pale, no, lazima uone naye.
Na wewe uwepo. Kwa maana yake hata kama
Lazima uonane naye, kwa sababu unaweza kuonana naye lakini wale wakisema wewe ulionana naye mwezi uliopita bwana.
Inatakiwa uje.
Lazima sivyo uende wengine bwana.
Kwa maana yake inahitaji gharama.
Mgonjwa sio wewe peke yako tu.
Kwa hata kama ni bongo bongo, ni bei ni sawa. Au inaweza kuwa inazidi kwa sababu unajua tena hapa kwetu inaweza kuwa gharama ikawa juu zaidi kuliko kule, kwa sababu kule madaktari si ni wengi. Hapa Bongo unakuta ni wachache, kwa unajikuta gharama ni kubwa sana tofauti na nchi za watu.
Huyu hapa anasema kwamba naona kadunduriza we, sasa nataka kavunje kibubu. Nacheka kama mazuri. Huyu mwanamke ana roho ya ajabu mno. Anampondea mtu kumbe na yeye anavitamani.
Ni hatari sana.
Kwamba unamsema mtu lakini kumbe na wewe nyuma pazia Kufanya vile, kwa sababu Mange Kimambi na yeye amekuja kuandika hili swala baada ya kuona labda hasimu wake ambaye ni Zari the Boss Lady kashakamilisha yake
unatamani kufanya kile kitu. kakamilisha hilo swala na kusema kwamba hivi imemchukua muda mrefu sana, anajikuta anaanza kutabasamu zeeni.
Imemchukua muda mrefu. Kwa Mange Kimambi kama na yeye anatamani, manake Zari the Boss Lady anasema aliweka miaka 3 zilizopita. Manake akiweka mwaka 21 kutabasamu mpaka mwaka 2025, 24, 25.
24. 24. Ndo anaanza kutabasamu. Kwa nini kujikubali hivyo hivyo? Kwani Cheka hivyo hivyo tu.
Cheka tu.
Mbona watu watakuzoea? Kuna watu mbona tuko ajabu lakini tunaamua tu hivyo hivyo, liwalo na liwe, kwani nini? Urembo ndio utawaua nyie madada nyie, piga hivyo hivyo maisha yaendelee. Lakini kwa sababu nyie mmeamua na mna pesa za kufanya vitu kama vile, unafanya kwa nafasi yako.
Huyu anasema kwamba na bado watamuiga tu. Kuna anasema kwamba umezoom picha. Narudia tena, usichanganye tusichanganye wivu na umaskini, utakufa mapema. Leo nimejua huwa unamchamba Zari kwa wivu na chuki. Maskini wewe.
Hatari sana. Usichanganye wivu na umaskini.
na umaskini, Utakufa?
Utakufa mapema kwa sababu unakuta unaumia lakini unatamani kile kitu kifanya lakini huna hela. Yaani unaamua tu kumchukia, basi nini kwani huyu hana kitu chochote. Ila unaona unatamani hiyo nafasi ungekuwa nayo wewe. Kwa usichanganye chuki na umaskini.
Hatari sana.
Hatari sana. Unaweza kufa mapema ndugu yangu.
Kuna saa kwamba Zari ni mama lao. Kuna saa kwamba Mange anatishiaga kujamba wakati kabanwa na uharo.
Jaribu tu, anachafua hali ya hewa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.